Very soft.
Ni color supu. You know my color, but you don't know
I know, I
Hebu songesha
my size.
know your colors.
kara.
Size.
You know my color, but you don't know my size.
But umereduce babe, unafaa kumeza Piriton. Unajua kumeza Piriton matiti inalala.
Sawa, nitaacha.
Yeah, punguza Piriton. So, mimi nilikuwa nimekumi sana. Welcome to the show. Na mafans hapo unajua hapa tuko na Manzi wa Kisii, former, right now she's a Manzi wa Kenya. Na pale bado kuna kienyeji. Umeona Mora?
Mora. Mora huyo maybe sasa akue kwa wife, akue number 2, but I'm the main wife.
Akwa number 2.
Lakini unaona, so unaona ni main kwa warembo wote.
You are the man.
Unajua warembo wako wengi sana.
I don't care.
Kuna manza, kuna Lady B.
I told you let the best win.
Lady B umemwona? Wa Machakos.
Sijaona mtu na sitaki kuona mtu, najiamini, najitambua. Na umesikia yeye mwenyewe amesema ananipenda. So
Huyo ni mtu ambaye simuona hata bedhe pia nilimbadilishia. Kuna wakati alifanya ajali, aliangushwa na pikipiki. Bila aliangushwa na pikipiki, ajua unaona aling'oka meno, nikampeleka nikamwekea meno yao.
babe, you don't need to tell every detail.
Acha tu wajue, unaona?
Waambie ukweli.
So unaona nikambadilishia.
So yani hadi kidogo uanze kusema hii iPhone ni only buy.
Just atakuwa anadanganya lakini. So kitu nataka kuambia watu ni alipata ajali kidogo hapo.
It's not fair.
So vile alipata ajali kidogo akang'oka meno, nikampelekea nikamweka meno ya silver 50,000. Unajua alikuwa anasemanga pale dhadha mambo bidhaa umeamkaje, uko WhatsApp, uko WhatsApp, uko WhatsApp. Sasa mimi nikaona hizi nazo ulimi inakuwa mzito sana. Unaona? Pia hata bado ulimi nilimpeleka akafanya surgery. Unajua mwanzo wa kisa alikuwa anapenda kuongea sana kitambo, hadi ulimi yake imeisha kama slippers upande moja. So nikampeleka akafanywa surgery. Naona saizi anaongea kizungu fluent. Ni juu ya meno ya silver. Unaona?
It's okay.
Yeah.
Alafu unajua kuna mrembo mwingine anaitwa Esther Muthoni.
Mi siwajui hao.
Kuna mwingine
Babe, hao ni akina
Kuna mwingine
amejitokeza lakini
nani?
amenipigia simu ametoka Gulf.
Ngoja, unajua mi
Anatoka Gulf.
huyo Esther, si ndio?
sijui hizo mambo.
Ametoka
Huyo Esther Muthoni.
So una plan kwa
Esther Muthoni.
Esther Muthoni.
mademu wangapi?
Issue ilikuwa madem 42, but wewe tayari najua wewe uko unique sana, juu unajua kizungu. Unajua manzo Mombasa hajui kizungu, wewe kuna kizunguzungu.
Wawili ndio wanajua kizungu ama. Na Judy Magamba.
Hapo Judy anajua kizungu hapo.
Judy peke yake hata wewe.
So you love Judy.
Judy najua yeye pia ni ako hapo.
Ako tu hapo. But I'm the main.
You are the main, wewe utakuwa the main. Sasa pale ni Wakenya mnafaa muamue ni manzi wa Kenya former manzi wa Kisii ama kienyeji.
Wapige kura, sio?
Bedhe kienyeji aliniharibisha last time sana. Kienyeji
Lakini unajua Obidan, nimekumbuka kitu moja. Wewe mwenyewe ulisema unatafuta manzi wa kila sehemu, manzi wa Kisii, manzi wa Meru. Inakuwaje sasa ni manzi wa Kenya bado unamhitaji?
Sasa huyu manzi wa Kenya amesema anataka kuwa mama wao. Huyu ndo
Babe,
Anawasimamia.
anawasimamia huyu sasa ndo head girl, si prefect, si prefect atakuwa she is the queen.
I'm the queen.
Yeye ndiye anasimamia kama wamefagia kwa nyumba, wameosha vyombo, wamepika.
Kama mtu hajafagia vyombo zimeoshwa, sasa atakuwa pale, huyo atakuwa master.
Yeah.
So
Atakuwa master pale.
So ina maana utakuwa na side chick bado.
meaning hao wengine ni wafanya kazi.
Sasa pale side chicks unajua pia kwa wanaume side chicks si mbaya.
Hiyo tutaelewana.
Unajua huyu wakati huyu ananyesha kuna mwingine pale hivyo amekauka. Unaona? So unapata mambo ni kusaidiana hapo. Unajua kama sasa huyu sasa una pia huyu pia ana tumbo ya twins.
But hakuna mtu atakuja over me.
Ona pale but manzi wa Mombasa, manzi wa Machakos wako na Kentank. Wakiamua kama ni triplets wanatoshea hapo.
Aki babe.
Unaona? Unaona? Bado pia Pretty Visha iko hapo, Pretty Visha iko hapo. Pretty ametoka pale Kibra but
Umenyang'anya mpaka Steve Simple Boy bibi babe.
Steve Simple Boy alisema ameniwachia. Steve Simple Boy ameniachia.
Na kidogo juzi juzi nilikuwa napitia Instagram account yako nikaona Instagram account ya Sandra Dacha. La Big Machine, nikaona unamshikashika haga mkigeuka geuka hivi. Hebu nielezee kulikuwaje?
Mna dance na yeye.
Sandra Dacha pia ni anasema ananipenda na
Simngeacha mumu interview hizi vitu baadaye, acha kwanza niweke hii nini kwa.
Umejamu huyo.
Amejam.
usikasirike, chunga usiharibu radio.
Umejamu.
Mbona mnaongelelea juu ya mamanzi wengine and you know I'm the main woman, alafu mnashinda tu mkimuongelelea.
Najua they want to confirm, they want to confirm mambo na nilikuwa pale na Sandra Dacha. Najua alikuwa anataka kupiga picha na mimi.
Juu niliona hiyo post hadi imewekwa inaitwa Nairobi Gossip. Naona imeangushwa pale.
Wameweka pale, wameweka pale, wameweka pale.
Ukishikashika haga yani hadi uogope.
Sikuwa najua pale usingeweza kushika juu ule ni trailer. Ni kama vitu zinafuata trailer. Wanajua pia wanasemanga pia kwa hey,
Babe,
Nataka kupasulia simu yako.
unataka kunipasulia simu?
150,000.
And 150K.
150,000 wewe. So Sandra Dacha pale ni
Na ule ni one of your mamanzis.
Watu wa confirm bana.
alisema since ajiona mja Sandra Dacha amesema hajaona mtu serious kwa hiyo show.
Iko na macho mbili bana, ni kitu kingine fresh zaidi.
Ni kepesi lakini wewe
Lakini Silver vile umeenda mjengo sana usi scratch sana screen.
Silva naona wajipiga selfie bana chini ya maji.
Najipiga selfie.
So Sandra Dacha pale alisema yeye ni big machine na amesema kwa hiyo kuna big machine. Wanasema wala kuna Pretty Vish, kuna Manzi wa Mombasa, sijui Manzi wa Machakos hao au ni toy kwake. Amesema yeye ndo the queen of big machines. So under
Lakini kusema tu kweli bro, kuna hela sio?
Pesa siwezi kataa sina juu saizi niko na 100.
Mia, milioni 100, mia, unajua.
Na najua juu ya security singependa kusema juu tayari John alikuwa amesema anafaa kurudi form 4 na manyumba school fees. So unajua nikianza kusema
Lakini unakaa tumbo nyepesi. Unajua iPhone imeshtuka kidogo ianguke hapa, nimeona umeshtuka hadi ukatetemeka ndugu.
hii si shida, hata anaweza hebu vunja waone, tutanunua ingine saizi.
Unaweza nunua ingine?
Lakini usifanye hivyo.
Okay.
Unajua sasa pia saizi hii pia imetoka California, hii ni simu ya California huko. So hela siwezi sema niko nao ama sina. Ni bidii tu, unaona vile nyinyi mmejituma hapa hivi.
Ni bidii, pesa hamna, ni kujituma tu kutafuta hela.
Ya kweli.
Brighton Thee PL kuna YouTube channel hapa hivi. Kuna kijana hapa hivi Lamonike. Lamonike ajali alianza na boda boda before aanze kwa YouTuber.
Boda boda baiskeli.
Nilikuwa nauza mutura pia. Mbona mjefika kwenye miango bana?
Huyu alikuwa anafanya na boda boda. Shida ni kuna wakati alibeba jini. Alibeba jini, kumbe sasa hapo ndo kazi akaacha kubeba boda boda. Alibeba mtu akana pale mbele akakuwa kuku. Akaacha.
Na kaka, kuna kitu moja ambayo huja realize. Nimeona kwa hii inaitwa wallpaper ya simu ya mpenzi wako hapa. Nimeona ameweka cucumber kama wallpaper.
Oh.
Ama ni mpenzi wa cucumber ama anamaanisha nini hapo kidogo?
Unajua kuna vile wakati tulikuwa tumepoteleana naye na akasema she loves natural things. Hii na nini umebeba hapa hivi ndani kwanza?
Okay. Umebeba nini hapa by the way?
Babe, ni gift.
Hebu tuone hiyo
Gift gani hapo?
Nilikuletea gift.
gift by the way.
Tunaweza ona hii gift bana.
Hebu msurprise before giza ingie
Unajua
Unajua kienyeji alikuja hapa hivi na kuku iko na malaria, wewe umebeba nini?
ama sio?
Mi si kienyeji.
kienyeji alikuja na kuku wewe.
Alikuja na kuku ingine imetoka Manyonge, dhani iko na cancer.
Close your eyes for me.
Close eyes, close eyes.
Funga macho. Kwa Kiswahili anasema funga macho.
Usifungue babe.
Make sure usifungue macho.
Sawa sawa.
Babe, Judy Magambo pia.
Niliona venye wanakushikashika hapo unanuka.
Niliona Judy Magambo pia anamuita babe.
Hadi saa hii you're smelling, sijui unanuka sijui nini.
Open your eyes. Hii ni sabuni.
Perfume.
Hapana, hii ni perfume inaitwa Red Rose.
Red Rose.
So you'll be smelling roses.
Inakaa.
Mashallah, mashallah. Mimi nakwambia pale hivi nakumbuka nani hapo? Judy Magambo alinibuyia perfume nyingine hapo, ukipigwa na jua unanuka pilau.
Yaani kila sehemu lazima useme Judy Magambo jamani. Huyu jamaa anapenda gay.
But alinibuyia perfume mbaya.
Unapenda sim tu bro.
Hapana.
Hebu tuinusie
Alinini?
Eh?
tusikie venye inanuka.
Kaka unapenda sim tu.
Judy hapana. Ile perfume ulinibuyia sipendi.
Hebu confirm kama hii kitu ni original by
Ukipigwa na jua
Hebu tuone.
the way.
unanuka pilau.
Naweza pata ameweka
Oh.
Nusia babe.
Hebu spray kwa nguo yangu ninuke bana, niende kuna kwa nyumba, nanuka mahindi.
Ah, lakini sitaki unuke kaa bwanangu wewe.
Nanuka mahindi.
by the way.
Kairi najua ananuka nini?
Anuka mahindi.
Ananuka mbuzi.
So nimekuletea hiyo.
Na kuna kitu kingine umeacha hapa kidogo. Hii ni nini jamani?
Bado naendelea
Naona hata moja moja.
Hizi ni
naona.
Amekuletea njugu.
njugu za kumfanya kuwe strong. Juu asikii
Bro,
Hebu bana.
vizuri.
libido yako iko kidogo.
Leta njugu bana.
Hizi nazo hizi hapana.
Ah, msichukulie vibaya, ngoja.
Mnataka kukula aje njugu kwa sasa? Ni nini bana?
Leta njugu bana.
Kwani mnataka kukula pia mabibi yao?
Ai ai. Hebu onyeshe kwanza kuna manjugu hapa jamani.
Leta njugu, leta njugu, leta njugu.
Unang'ang'ania hamna pesa kununua.
Babe, usijali.
Mnakula njugu na mna mademu, mnaenda kufanyia nini?
Usijali hawa kuna libido
Hiyo nguvu mnapeleka wapi?
Nitakubaia za supermarket, acha tu wakule hizo.
yao ni kidogo kiasi pale.
Nilikuwa nimekuletea kule kule
Obidan yako na nguvu.
Na nikuulize manzi wa Kenya, mbona uliamua kuleta njugu?
Hizi nimeletewa hapa hivi njugu, nimezee nazo damu nakula.
njugu. He was not feeling well na he was not strong.
Njugu najua kazi ya njugu inakwanga moja
So unalala
Ya
pale, yani
kwake leo?
kupeana nguvu.
inaongezanga lip. Yeah. So
Unalala kwake leo?
Hiyo sitaki jua bro. Hiyo ni yetu mimi na bwanangu.
Najaribu kusema ya kwamba huyu kijana ako na libido kidogo.
Obidan kenye napenda Obidan atakwambia ukweli. Tupe siri. Analala kwako?
Obida.
Huyu najua kusema kweli leo ako ameoga.
Kai babe.
Unaona sasa anaongea ukweli.
Najua ametoka safari ya mbali. Najua Nairobi pia kuna pneumonia, kuna tonsils, hizi zile ugonjwa za kuambukizana.
Unaona watu wazima kama Brighton hawapendi hizi vitu.
So na leo
Mi wajua niko fresh, mimi najiaminia.
unaona so bro, mbona wewe unanyonganga na nini?
Uko fresh barida? Mimi najiaminia. Unajua mimi ni Mkisii bro. Unajua sisi tunatandika hiyo kitu bila kunini.
Mnaikula vizuri. So
Au sio John Cena?
najua saa juzi kulikuwa na shida.
Tunaigonga.
Unajua pale kienyeji alikuja kwa nyumba akapata Adis Jojo alikuwa hapo na manzo walipigana mbaya sana. Na sikufurahia. Sasa leo sitaki pia ende pale tena apatane na mtu kwa nyumba.
You know I'm the queen. I won't tolerate any nonsense.
Yeah, she's the king and yeah, hizi pesa singependa kumkosea.
Na hapo tuliona manzi wa Mombasa ndiye alikuwa ameambiwa wewe ndio alikuwa msusi.
Joshi shida mwanzo Mombasa pia sikupenda pilau yake. Pilau yake anaweka mbao mingi sana, anaweka mahogan sana. Unashinda una mbao mbao kila wakati.
Alright.
So wewe wajua kupika chakula gani wewe?
Babe, kwani sijai kupikia? Mbona unaniaibisha lakini?
Yeah, but unaweza waambia watu unapenda nini?
Anataka verify tu live on camera.
Yeah, I know how to cook everything. Hadi yeye mwenyewe najua kumpika.
Ushaimpika?
Mara mingi.
Mara kadhaa tu.
Babe, kataa.
Yaani Obidan amepikwa na akapika wale mademu wote 42.
Najua kumkanda, najua kumpika, kumpa
Sasa kukanda Judy
Obidan.
masaji.
Magambo anasema atamkanda mbaya sana.
John Cena, kuna kiswali kimoja nafaa niulize Obidan, na kitu ambacho kimetanda sana, kimetrend kabisa yani. Unajua watu wanasema kila mwanamke ambaye ako kwenye competition ushaimuonja, hivi ni kweli bro?
Na bado
Hawajadanganya.
Angalau huyo ajue.
Really?
Si hebu kuja nikuonyeshe.
Ngoja, umewaonja wote?
Si hata wewe nishakuonja.
peana kiss, peana kiss, peana kiss, zoom zoom in.
Zoom in.
Huyu nishamuonja. Ni mkali sana. Bebu moga kweli? Mbona ni mkali? Ha?
Mimi ni mtamu.
Sana sana. Aya, nasikia pale ni mwarobaini. So
Mhm.
hiyo kitu wanasema
Na sasa
Mhm.
ni ningependa kuambia pia watazamaji wetu hii is this a reality show and whatever tunasema hapa hivi, it's not our belief and we don't disrespect women, we don't disrespect men, and this is for entertainment purpose and it's for kuelimisha watu na pia natafuta bibi.
Mhm.
And it's for grown-ups only.
Yeah, hii ni for adults. So kama uko below 17 years usiwatch hii kitu. Unaona? So this is Kenya and pia one way ya kupromote pia sasa kuna different talents. Unaona? Judy pia aliimba wimbo wa Kibaki, hapo alilia hapo. Unaona?
na watu wakasema anaimba vizuri, umalaya ndio inamsumbua
Alilia kama mwanamke.
Aziz Jojo ni comedian, unaona?
Mhm.
Kuna mtu kama Manzo Lady B ni makeup artist.
Alafu waambie at least Jojo anapatikana wapi, waambie.
Aziz Jojo anakuanga pale Churchill Show. Unaona wase kama ni wase kwa na talent na we are here to bring you one of the best reality show yenye haijafanyika hapa hivi, unaona?
Na
Mhm.
Hii hapa Kienyeji pia ni akolo pale archives anaoshanga viatu.
kienyeji pia.
But ajua unashindanga na sandals uta promote.
Mhm.
So ako pale hivyo, babes utakuwa mgumu.
Kama unataka kupigwa viatu rangi, kuoshoa
Hapana babe.
Babe anataka kumeka kazi kuwe
viatu kutoka town,
Nimeamua nakuambia leo ni
ngumu.
kienyeji.
leo.
Babes utatuma kuwe mgumu. Mimi naona nafaa kukolea hizi vitu.
Msema kesho. Msema kesho muongo.
But tunapenda udem ajue yeye naye huwezi choka naye juu ile huko kitu yake anakuwa ameweka wallpaper, sawa anazichange.
Mhm.
Ameweka wallpaper huwezi boeka, huwezi jua tofauti kila siku.
Inakuwa tofauti, kala tofauti.
Kala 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 kala.
Na flavor.
Na kuna flavor. Una huwa naye pia bedhe pia hata haga zake ni natural.
Mhm.
Hizo zake ni natural huyo.
Hebu tuonyeshe mwanzo Mamilo,
Hebu tuonyeshe kama umebeba kitu hapa
Babe, unataka uone
bindisha
ama bado.
mali yako?
kabisa.
Alafu sasa wajua ulikuwa ngatuaka.
Alafu tingisha.
Hii ina move kweli.
Unaweza nini?
Songa hivi.
Songa vizuri, songa mbele kidogo.
No, kweli kabisa.
Hebu toa
Hebu tuone kama itatoa sauti.
Ah, wa.
mwavuli. Hebu toa hii kuve.
Aki babe.
Wafanyie mambo, onyeshe vile utakuwa unanikanda.
Wewe unajua you are a professional twerker.
Najua pia Judy pia anajua kutwerk. Sasa najua afu wajue.
Mhm.
Judy wanatingiza kidney sana.
Sawa, nataka
Judy.
Wanataka kuconfirm
Let's go, let's go, let's go.
Mhm.
ile kazi ulikuwa unafanya huko.
Ye baba. Hey, manze unajua
Wewe tueni mkono kwa mfuko, toa mkono kwa mfuko. Mbona unaweka mkono kwa mfuko?
Hebu tu.
Toa mkono kwa mfuko.
Yeah, bro umeharibika.
Umeharibika, umekula njugu na wafanywa.
Lakini John Cena ako fiti, John Cena ako fiti bro,
John Cena.
Amejikausha, amejikausha.
kuangalia ako fiti.
Wewe unajua wewe ni mtu wa toothpick huyu. Akona kitu kidogo haiwezi kuwa kubwa.
Eh.
Hata fanye aje haiwezi.
hebu waambie venye wewe handle hii mali.
Eh.
Au naye ananipeleka mbio sana.
Mhm.
Huyu.
Au unaweza zidanganya Wakenya, unaye ni mali safi.
So wewe umekula wengi sana. Juu kila mtu anasema ni mali safi. Nani Manza Mombasa, Jude Magambo ndio sijui bado huja.
Really?
Kila mtu anasema okay.
Mbona nikiongea kila kitu wanasema unawafanyia wasichana wengine?
Wengine anawafanyia hivyo. Unajua lazima useme ukweli.
Najua shida huyu naye Kiswahili yake ndo mbaya, hajui tofauti moja na wingi. Yeye anaongeanga ni plurals.
Mimi sipendi.
Past tense.
Ah?
Hiyo ni past tense, sawa?
Sipendi hivyo.
Mhm.
Na ni ukweli.
Nini sasa?
Mhm.
Utachange.
Mimi nisha change for you.
Huyo atachange kweli.
But sasa pia mi sina shida juu dem, mimi nampenda sana huyu. Na ametoka mbali kufika hapa hivi. Alikuwa Kisii. Unajua vile Kisii ni mbali, amepita pale Sachangwan, Nakuru, Kikopey, afike mpaka. Mimi sikuwa najua anakaa mjua, alikuwa ananipigia namba mpya. Sasa sikuwa nikishika nataka kusema pole.
Mhm.
Mzee kuchukua namba mpya pia kuna vile ni noma juu ya security purpose. And then pia vile ulini flash kwa WhatsApp sikujua ni wewe, unaona?
Yeah.
So but woman's wa Kenya, but show iko poa sana. Make sure unaenda pale at Obidan Dela, subscribe pale at Obidan Dela on YouTube, follow pale on Instagram at Obidan Dela, TikTok pia tuko pale Obidan Dela, and natafuta pia demo mtoka, nataka Msomalia.
Babe, sasa unataka mademu wangapi?
Kuna Amina. Niko na Amina.
Amina, acha no mulu ya Muislamu. Nataka Msomalia.
Ni Msomali wa Somalia.
Eh?
Ni Msomali wenyewe.
Eh? Na kama boss, usikashike simu za KRG.
Na naona unapigiwa masimu pale. Tukimalizia malizia bro, ungependa kuambia nini wale mademu wengine ambao hawajafika?
Nijua nini? So nataka pia demo wa Western, nataka demo wa Western. Unaona?
Mhm.
Niliambia
But they should know I'm the main woman.
washajua nataka demo wa Kakamega, Kitale, Busia, Bungoma, Malaba, mshikane mtume msichana mmoja juu ya tuna shoot kwa feeding program akuje Waluya wengi.
Sawa, mimi nadhani show inaishaisha sasa. So unajua tu.
Okay, hamna shida.
Tuma watu waende kwa kupia. Nilikuwa nakuona wewe.
Guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel at Manzi wa Kenya.
Unafanyanga nini kwa channel yako? Unajua pia unafaa tujue. The last time niliacha ulikuwa unakimbia usiku.
Na bado nakimbia.
Naona unaelekea 10K subscribers.
Oh, sawa.
Yeah, naomba nifike.
Anakimbia, oh,
Mhm.
Guys, go there, comment, share, subscribe. Pia msisahau bwanangu kwa Obidan Dela. Msisahau go there, subscribe.
utapigwa na manzi wa Kibera. Jamaa za Kibera pia ni mwanamsema anataka kuja huku, utaweza.
So you are siding kwa Manzi wa Kibera and alikuacha.
Hapana. Mimi hata nilimwacha. Je, pia dema Lambo kuta si poa.
Na mbona unamuongea hapa?
Najua alikuwa amesema oh, asikakuona kwenye show atakuja.
Utaundwa? Utaundwa sahi.
Atakuja wapi?
Akikuona kwenye show.
Akiniona kwenye show, kwani wewe ni wake? Si ulimwacha ama ni yeye alikuacha?
Ah, kitambo. Unajua mtu anaweka soda kwa thermos pia huwezi jua naye sana.
Tell them right now I'm your own.
Hebu mwambie tukimalizia kabisa, unajua
Mwambie tumepiga
Yes.
Kiss na
tumepiga mchongo mwingi.
malizia.
mwag.
She's the only one here in Nairobi. Yes.
Unasikia sauti imetoka hapo?
Ai. Nasikia vizuri bana.
So mazee, kimbia kwa Instagram Johncena Silver na YouTube subscribe kabisa Johncena Silver. TikTok pia.
Manzi wa Kenya, don't forget to subscribe.
Na mbona ulichange jina? Mimi ningetaka baki kuwa manzi wa Kisii.
But babe, see, we want to go international.
Basi unafaa pia uongeze kizungu.
But I'm talking Kizungu.
Okay.